Siri ya iman, siri ya kujenga imani ya Waislamu katika sura tukufu yajulikana kama Suratul Fatiha. Ikhwani fillah, tukizungumzia masala ya Suratul Fatiha, kila Muislamu amesikia sura kama hii, kila Muislamu amehifadhi sura kama hii. Lakini je, twaelewa maana ya sura kama hii? Kwa nini Allah ametupa sura kama hii? Ndugu zangu katika iman, tutege masikio ndugu zangu katika iman, tuweze kuangalia siri ambazo kwamba zapatikana katika jambo kama hili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na huenda ikawa ni sababu ya Allah kutuongoza katika dini yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tuanza tukisema ikhwani fillah, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kabisa, umuhimu wa sura kama hii yajulikana kama Suratul Fatiha. Iko na ubora gani katika dini yetu? Iko na fadhila gani katika dini yetu? Mtume alayhi salatu wassalam amesema kuhusiana na Suratul Fatiha ya kuwa katika hadith iliyopokewa na Imamu al-Bukhari kutoka kwa sahaba yajulikana kama Abi Sa'idi al-Mualla radhiyallahu anhu. Sahaba kama huyu wasema Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia, la uallimannaka suratan hiya a'dhamu suwari fil Qur'an. Ewe sahaba wajulikana kama Sa'id al-Mualla, mimi nitakufundisha sura ambayo kwamba ni kubwa kabisa ndani ya Qur'an. Baada ya muda Mtume akamfundisha akamwambia, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sura kubwa kabisa ndani ya Qur'an ni sura ambayo kwamba yaanza ikisema Alhamdulillahi Rabbil Alamin, na ndio sura ambayo kwamba tuizungumzia biidhnillah. Sura kama hii ndugu zangu katika iman iko na majina mengi sana. Sura ya kipekee ambayo kwamba iko na majina kadhaa ni sura kama hii ambayo kwamba tunataka kuigusia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, tega masikio, sikiliza baadhi ya jina ya Suratul Fatiha na baadhi ya maana yake biidhnillah. Na ukitaka kujua cheo cha jambo ama cheo cha mtu, angalia majina ambayo kwamba anayabeba. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wake na ukarimu wake yuko na majina mengi kabisa, na hakuna mwanadamu ambaye kwamba anajua majina ya Allah, anajua idadi ya majina ya Allah. Nikisema jambo kama hili, huenda baadhi ya watu wakastaajabu wakasema, vipi utasema ya kuwa hatujui idadi ya majina ya Allah na sisi tunajua Allah yuko na majina kadhaa? Allah yuko na majina 99 kama kila mtu anavyojua, ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna lillahi 99 isma, Allah yuko na majina 99, mi'atun illa wahida, majina 100 kasoro moja. Sasa vipi tunajua ni majina 99 na unasema hatujui idadi ya majina ya Allah? Takwambia ndugu yangu katika iman, idadi ya majina ya Allah hakuna ambaye kwamba anajua isipokuwa Allah, hata Mtume alayhi salatu wassalam, isipokuwa majina 99 tumepewa tumwabudu Allah kupitia kwa majina kama haya duniani. Tumepewa tumwabudu Allah kupitia kwa majina kama haya duniani, na siku ya Kiyama kuna majina Mtume atafundishwa ambaye kwamba tulikuwa hatuyajui duniani, na ndiyo katika dua ambaye kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitufundisha akasema ya kuwa as'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika, alafu akasemaje? Au a'lamtahu ahadan min khalqik, kisha akasemaje? Au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, na kuomba ewe Allah kwa jina ambaye kwamba umejiwekea wewe, ambaye kwamba hakuna ambaye kwamba anajua, na kuomba kupitia kwa jina ambaye kwamba wewe peke yako ndio unajua ya Rabbi. Na ndio siku ya Kiyama wakati mitume wote watakuwa ni wenye kujitetea kuwatetea umma, mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam akiwatetea umma atenda atasujudu chini ya arshi ya Allah. Kisha mtume wasema fayuftahu alayya bimahamida, kisha nitafahamishwa baadhi ya sifa ya Allah, baadhi ya majina ya Allah ambaye kwamba nilikuwa sijui duniani.
Kupitia kwa maneno kama haya ya Mtume. Kwa hivyo majina ya Allah ni mengi zaidi, 99 ndio twayajua, ama mengine Allah atatufahamisha siku ya Kiyama biidhnillah. Kwa nini Allah yuko na majina mengi? Ni mkubwa, ni mtukufu na amekamilika. Sasa ikhwani fillah, Suratul Fatiha iko na majina mengi kabisa. Tuweni pamoja tuangalie majina kwanza ya sura kama hii biidhnillah. Jina ya kwanza yajulikana kama Fatihatul Kitab, yajulikana kama Fatihatul Kitab. Kwa nini Suratul Fatiha imeitwa Fatihatul Kitab? Kwa kukishika Quran, ukiifungua sura ya kwanza kabisa ni sura gani? Suratul Fatiha, ndio unafungua nayo kitabu cha Allah, ikaitwa Fatihatul Kitab. Ikhwani, twendeni pamoja taratibu kabisa na majina kama haya. Tumeanza na jina ya kwanza insha Allah. Jina la pili ya Suratul Fatiha yajulikana kama Ummul Kitab ama Ummul Quran, mama ya Quran ama mama ya kitabu ambacho kwamba twakijua, kwa kuwa Suratul Fatiha imekusanya mambo yote ambayo kwamba iko ndani ya Quran. Quran, ikhwani fillah, sana sana imekusanya mambo matatu matukufu kabisa. Quran imekuja kuzungumzia masala ya tauhid. Quran ikaja kuzungumzia masala ya ahkam. Quran ikazungumzia qasasul anbiya. Na matatu kama haya yote wayapata katika Suratul Fatiha. Maadamu yamekusanywa katika Suratul Fatiha, ikaitwa Ummul Kitab ama Ummul Quran, jina ambalo kwamba ni la pili biidhnillah. Ama jina la tatu ikaitwa Sab'al Mathani. Kwa nini imeitwa Sab'al Mathani? Wakasema maulama, sumiyat sab'a liannaha sab'a ayat, kwa kuwa iko na aya saba tutakavyoeleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ikaitwa Almathani. Kwa nini Suratul Fatiha imeitwa Almathani? Liannaha tukarraru fi kulli rak'a, kwa kuwa Muislamu anasoma Suratul Fatiha katika kila raka, kama mlivyomsikia imamu wetu wakati anatusalisha swala magharibi, raka ya kwanza amesoma Suratul Fatiha, kisha akasoma mwisho wa Suratul Naba. Raka ya pili akasoma Suratul Fatiha na akasoma Suratul Ikhlas. Kwa nini amesoma raka zote Suratul Fatiha? Kwa kuwa ni sura ambayo kwamba inarudiwa rudiwa, ikaitwa Sab'a al-Mathani, aya saba ambazo kwamba zarudiwa rudiwa kabisa, ndugu zangu katika imani. Jina la nne likaitwa Al-Quran Al-Azim, Quran ambaye kwamba ni tukufu, ambaye kwamba ni kubwa. Allah amesema walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Quran al-Azim, ikapewa jina Al-Quran Al-Azim. Jina ya tano ikaitwa Suratul Hamdi, ni sura ambayo kwamba imeanza na alhamdu, kumsifu Allah, ikapewa jina Suratul Hamdu. Jina ya sita ikaitwa As-Salah. Suratul Fatiha yajulikana kama As-Salah. Kwa nini yaitwa As-Salah? Kwa kuwa swala ya mwanadamu, swala ya Muislamu haiwezi kuswihi bila Suratul Fatiha, na ndio munakuta imam kila wakati lazima asome Suratul Fatiha katika swala yake. Mtume amesema la salata liman lam yaqra bifatihatil kitab, haiswihi swala kwa yule ambaye kwamba hatosoma Suratul Fatiha. Na ndio leo ikhwani fillah, imam wakati anatuswalisha hapa salatul maghrib, salatul isha, salatul fajri, asome Suratul Fatiha peke yake naende katika rukuu, hiyo iko sawa kabisa. Raka ya pili asome Suratul Fatiha aende katika rukuu, ile swala iko sawa kabisa. Kwa ajili ya nini? Suratul Fatiha ruknun min arkani sala, ni nguzo katika nguzo za swala. Ama sura baada ya Suratul Fatiha ni sunna kuisoma, ni sunna kuisoma, wala si lazima jambo kama hili. Ndio Suratul Fatiha ikaitwa as-sala. Vile vile Suratul Fatiha ikapewa jina ya saba, ikaitwa ar-ruqyatu au shifa. Imeitwa ruqya, ni uponyaji, ni dawa, ni tiba. Leo ikhwani fillah, ukitaka kujitibu unaweza kujitibu kupitia kwa Suratul Fatiha. Ilipokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, wale watu waliomsomea mmoja katika viongozi ruqya na wakamsomea Suratul Fatiha, Mtume akawauliza, Wa kaifa araftum annaha ruqya, vipi mulijua sura kama hii ni uponyaji? Na ndiyo ndugu yangu katika iman, chukua uponyaji wa kipekee leo. Wakati unaumwa na kichwa, unaumwa na sehemu yoyote katika mwili wako, shika ile sehemu, soma Suratul Fatiha mara 3 ama mara 7. Wallahi aqulu lakum, kama uko na imani ya kipekee kwa Allah, Allah atakupa shifa kupitia kwa sura kama hii. Yajulikana kama ruqya, yajulikana kama shifa. Nikisema hivi, tusiseme sasa hatuendi hospitali kuanzia leo, eti mimi nikiugua ni kusoma Suratul Fatiha, sitaki masala ya madawa, sitaki kwenda hospitali. La, hata kama unajisomea na unaweza kwenda hospitali, chukua sababu kama hii biidhnillah, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema tadawau ya ibadallah, tumieni dawa, tumieni tiba enyi waja wa Allah. Usikatae tiba ya kidunia eti kwa ajili niko na hili. Na ukichukua pia Qur'an, jambo kama hili litakuwa ni sawa kabisa biidhnillah, ndugu yangu katika imani. Kwa hivyo katika utangulizi kama huu, ikhwani fillah, tumechukua majina ya Suratul Fatiha, nayo ni majina 7 ambayo kwamba tumeyataja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha sura kama hii ilivyokuwa na cheo kikubwa kabisa, ikhwani fillah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.